KALONZO Musyoka na ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, chama ambacho ni mojawapo wa chama ambazo zimeunda muungano wa Azimio, ameingia kwa mazungumzo na Rais William Ruto. Haya siyo maneno yangu wala kauli yangu, bali ni nukuu ya chapisho ya jarida moja hapa nchini. KALONZO in talk with Ruto. Karibu NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna, kwa kupasha yanayochipuka, yanayojiri kwenye ukumbi wa kisiasa na hali kadhalika udadisi wa baadhi ya chapisho kwenye mitandao ya kijamii. Na kabla tusonge na ripoti za siku ya leo, ningependa utazame video ifuatayo.
Let's go, let's go.
Tokani twende bwana, twende twende. Wakutana village asubuhi mapema. Twendeni bwana. Twende baba toshei bwana.
Ni video ya wabunge wa muungano wa Azimio ambao kiongozi wake ni Raila Odinga, huku KALONZO Musyoka akiwa naibu wake, ikiwa ni baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kutambua muungano wa Kenya Kwanza kama muungano wa walio wengi, hivyo basi kukiuka uamuzi wa mahakama uliotaka Azimio kutambuliwa kama walio wengi bungeni. Wabunge hawa wanatupia taswira ya wenye ari wa kupigania kilicho chao na kuhakikisha uamuzi wa mahakama umeheshimiwa. Huenda hata kabla haya yote kufanyika, KALONZO Musyoka na ambaye ni naibu kiongozi wa muungano wa Azimio alifanya hesabu zake za kisiasa, ikiwa imesalia takriban siku 2 kabla ya uchaguzi wa AUC kufanyika, na iwapo Raila Odinga atashinda, basi itabidi KALONZO Musyoka achukue jukumu la kuongoza muungano wa Azimio. Basi KALONZO Musyoka hana budi ila kuingia kwenye mazungumzo na muungano na Rais William Ruto kwa ajili ya serikali ya upana ama kwa ajili ya kutatua mhemko ulioko bungeni kwa sasa kati ya muungano wa Kenya Kwanza chini ya uongozi wake Rais William Ruto na muungano wa Azimio ambao utakuwa chini ya uongozi wake KALONZO Musyoka. Huenda pia KALONZO kuingia kwenye mazungumzo ama pengine kuunda muungano na Rais William Ruto ni kwa ajili ya kusalia na umuhimu wa kisiasa, ikiwa ni baada ya kuhisi kusalitiwa. Haya yote yanajiri baada ya rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta hadharani kudokeza yeye na chama cha Jubilee wanaunga mkono Fred Matiang'i kwenye azma ya kuwania urais kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027, kiti ambacho KALONZO Musyoka pia anamezea. Mtazamaji wangu, maoni yako ni yapi? Unahisi ni nini hasa KALONZO wanazungumzia na Rais William Ruto hata baada ya kuwa mkosoaji wake mkali? Nijuze maoni yako kwenye comment section, kisha ukumbuke kubonyeza alama ya kusubscribe.